Mimi ni Dr. Grayson Babishomba. Madhara mengi yanayowasumbua watu ndani ya miili yao au magonjwa mengi, asilimia 75 husababishwa na sumu ndani ya miili yao. Kati ya vitu vinavyosababisha sumu ndani ya mwili ni hizi dawa za meno, kwa sababu wengi sana wanazitumia halafu hawajui matumizi sahihi ya hizi dawa. Kuna wanaotumia hizi dawa lakini bado meno yanatoboka, bado fizi zinauma, bado harufu mbaya ya kinywani inatoka kwa sababu ya kutokujua matumizi sahihi ya hizi dawa. Na kufundisha namna sahihi ya kupiga mswaki na kutumia hizi dawa. Cha kwanza, hakikisha unapiga mswaki sio chini ya mara mbili kwa siku. Iwe asubuhi na jioni au asubuhi mchana jioni, ila isipungue mara mbili kwa siku. Jambo la kwanza. Jambo la pili, unapomaliza kupiga mswaki hakikisha unasukutua na maji. Jambo lingine, hakikisha unapotumia hii dawa usiimeze. Hii dawa usiimeze. Ukimaliza hakikisha unatema hii dawa yote. Na kama ni mtoto mdogo anayepiga mswaki, basi uwe naye karibu, na baada ya kumaliza basi hakikisha hiyo dawa anaitema yote, na kitokea ameimeza bahati mbaya, basi anywe maji mengi, kwa sababu unapomeza hii dawa huwa inasababisha matatizo mengi sana ndani ya mwili kama kansa na mvurugo wa homoni. Kwa hiyo jitahidi sana uhakikishe ukimaliza kupiga mswaki dawa unaitema. Kitu kingine, hakikisha usitumie mswaki moja zaidi ya miezi 2, yani siku 60. Usitumie mswaki moja zaidi ya siku 60, yani miezi 2. Ukizingatia hayo, basi utakuwa salama na utaepuka madhara ambayo utayapata ndani ya mwili wako. Kama nilivyosema kwamba magonjwa asilimia 75 yanayowapata watu husababishwa na sumu mwilini. Hizo sumu hutokana na vyakula, hutokana na mazingira au matumizi ya bidhaa za viwandani, ikiwemo pia matumizi ya hizi dawa pasipo kujua utaratibu na mfumo rasmi wa kuzitumia hizi dawa. Mimi ni Dr. Grayson Babishomba. Kwa shida yote ile, namba yangu ni 0628821242. Asante sana.